Unatakiwa kuwa na malengo au tunaweza tukasema kuwa na maono, vision. Unataka kufanya nini? Na hayo malengo ambayo ni kitu wewe unachokipenda kukifanya. Kitu cha nne ni kutunza muda. Jamani, muda ni mali. Nakumbuka kaka pale alisema kijana ni muda. Kwa hiyo muda ni mali, tutumie muda wetu vizuri. Kitu cha tano, kuwa na juhudi za ziada katika kazi. Asanteni, naomba nimkaribishe Baraka amalizie hizi tano.
Makofi mengi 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 mengi.
Elezea haya mambo matano ambayo yamebaki, ambayo tukianza namba 6 inasema kuwa mbunifu. Nafikiri tukiongelea kuwa mbunifu ni kwamba wewe kila siku unafanya kitu fulani, unabidi ufanye ubunifu wa ziada. Mfano mimi kwangu nilifanya ubunifu mmoja hivi. Kuna clip moja ipo kwenye WhatsApp. Sasa mke wangu akilala sana, nikitaka nimwamshe huwa namwekea ile, nasema kanisani unadaiwa 10%, serikali inakudai 18%, unalala mpaka sasa hivi, lazima amke. Yaani nenda namba 7, kuwa na tafsiri sahihi, tafakuri, kama alivyokuwa anatuelezea ndugu yetu pale wa umeme kwamba kuwa na tafsiri sahihi, kwa sababu unaweza ukasoma neno la Mungu alafu ukalitafsiri tofauti na ambavyo ilivyo. Kuna kumtolea Mungu. Hapo kwenye kumtolea Mungu kuna staili nyingi za kumtolea Mungu. Unaweza ukaja kanisani ukafanya usafi, unaweza kukaa na wenzio katika kufanya kazi za kanisani, kuna miradi ya vijana, kuna miradi ya kanisa. Unaweza ukajitolea. Unaweza kuwa una uwezo wa kutoa pesa, lakini una uwezo wa kutoa akili yako, mawazo na nguvu. Lakini kuna kujitoa katika kazi za Mungu. Nafikiri hii kumtolea Mungu na kujitoa katika kazi za Mungu inaweza ikalandana kidogo. Kujitoa kwenye kazi za Mungu. Wakati mwingine mtu unaweza kuona huyu mtu kila siku yupo kanisani anafanya kazi hizi, ukaona hivi jamaa mbona kama anajipendekeza hivi? Lakini hakuna mtu ambaye anafanya kitu ajui kwa nini anafanya. Sadaka unayoitoa kanisani huwa haifutiki.